Bwana Yesu asifiwe. Wazo letu la juma ni katika kitabu cha Zaburi ya 62 shairi la kwanza hadi shairi la pili. Katika wazo la juma, ndugu yangu, neno letu linasema ngojea Mungu kwa kimya, anataka kukuokoa katika taabu yako. Pendwa katika Kristo, siku za leo nafsi yako imeshambuliwa kwa kweli, umesumbuka, unachoka na sababu ya magonjwa, huenda sababu ya kuzaa, sababu ya deni mbalimbali, sababu ya kuoa na kuolewa vibaya. Lakini kuna kile ambacho ninataka nikuambie mpendwa, nataka nikuambie hivi: Mungu ni mwamba wako. Katika shairi la pili inasema Mungu ni mwamba wako. Unajua Mungu wakati anapokuwa mwamba wako, hakuna kitu ambacho kitakutisha, maana iko pale, anataka kukuinua, kusimamisha, akuokoe, akutoshe katika ile jaribu ambayo umepitia siku kwa siku. Nataka nikuambie kile, Mungu ni mwamba wako. Ungeliweza kurejelea na kusema ya kwamba Mungu ni mwamba wangu. Katika shairi la pili b, Mungu ni wokovu wako. Najua Mungu alituokoa na tena ametuokoa na atazidi kutuokoa. Ahadi yake ni kweli. Hatakubali uendelee kubaki katika ile shida ambayo unapitia, katika vipindi ambavyo unapitia, lakini atakuokoa, atakuondoa katika ile taabu. Hivi usiogope, umtazame yeye pekee, maana yeye atakuokoa katika shida zako. Jambo la mwisho, yeye ni ngome lako. Kusema Mungu ni ngome lako inamaanisha ya kwamba yeye atatenda ishara zake kwako. Ataendelea kukuzunguka, atakuwa nguvu yako, atakuwa msaada wako wa kutosha. Ataendelea, hakuna kitu ambacho kitakugusa, hakuna kitu ambacho kitaendelea kugusa nafsi yako, lakini Mungu atabaki kuwa ngome yako siku kwa siku katika maisha yako ya kila siku. Sasa acha nikuambie mwenzangu, usitikisike, umuone Mungu tu, maana atakuwa msaada kwako siku kwa siku, atakutendea ishara zake. Ndio maana somo yetu imesema ngojea Mungu kwa kimya, anataka kukuokoa. Pendwa katika Kristo, nimesema maneno matatu. Mungu ni mwamba wako. Jambo la pili, Mungu ni wokovu wako. Jambo la tatu, Mungu ni ngome yako. Simama, umwinulie macho yako, atakusaidia, atakuokoa katika jaribu ambalo unalopitia. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.